Jambo, karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku kupitia Kwetu Kivu Media. Ndugu mpenzi mtazamaji, basi kuwa nasi au baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili upate habari zinazoendelea ndani ya nchi. Habari zetu za mchana wa leo zitatupeleka huko Uvira ambapo wazalendo wanaendelea kusema kama wa M23 hawawezi kuingia mji wa Uvira, watafanya gisi wapasavyo ili wafunge njia na kupambana nao. Ndugu mpenzi mtazamaji, acha nikusogezee habari au sauti ya kamanda mmoja ambaye anajulikana kama Makanaki Kasimbira John. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi hadi mwisho.
Mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John, ingine jina ya kazi wanaita Kadandari. Kufuatana na hali ya usalama, ndio tunashukuru kwanza Mungu kwa kutufikisha kwa hii muda hapa kwetu Uvira. Tunashukuru Mungu juu Biblia inasema ni kushukuru kwa kila jambo, nasi tunashukuru kwanza. Na hatua ya pili kuhusu usalama, hakuna tatizo, watu wawe na amani, batu bawe na amani muzone Fizi, zone Uvira, zone Mwenga na zingine sehemu zote hadi Kinshasa, batu bawe na amani, basiwe na wasiwasi aseme oh, juu ya adui tusifanze hivi tusifanze kazi. Hapana, batu bawe na amani. Ndio, hakuna mtu mweneko mkongomani, batu yote ni bakongomani, lakini kuko bakongomani badamu na bakongomani bachafu bene kutafuta jina bakongomani kwa nguvu. Sasa bale abiko bakongomani juu mukongomani mwenyewe wala Murundi wala Mnyarwanda wala Mtanzania wala mzungu tu yoyote tu bene biko manchi za nje hawezi tafuta kabila na anajua kabila yake ni kabila fulani. Sasa hautatafuta kwa nguvu. Sasa ukishatafuta kabila yako kwa nguvu, maana yake huko mwenye ile kabila. Ndio. Journaliste, asante sana. Message napenda kujulisha Kongo yote mzima, wala bakongomani wala dunia mzima. Message ya kwanza ni kupenda kuwaelezea kama sisi wakongomani hatulali, kama vile wazalendo wala kama vile Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alali, iko mkongomani alisi, iko mkongomani mwene iko na susia nchi yake, kwa maana angekuwa mkongomani mwene kupenda nchi yake kama vitu ishaharibika Kongo mzima, lakini kuna kitu kiko mkatikati yake. Message ni niko nayo kuhusu wakongomani, napenda kuwajulisha tushimame na mshimamo moja kupigania nchi yetu, surtout wazalendo, tushimame kwa mstari moja, tuache mambo ya marenyo, mambo ya marenyo ya kisivile ya bachuruzi, ile ndio inakuwa naharibisha mambo. Sie tuko bajeshi, tufuate vyetu vya kijeshi, kazi yetu ni vita, tusaidiane na FARDC. Na felicitation kwanza kwa komanda secteur hapa mwenyewe kwa hapa na komanda region mwenyewe alikuya, kwa maana tuko nabo bega kwa bega. Na neno ya kufuatisha pale, napenda kuzungumza nini, kuko bitu yene yendelei mu nchi za pembeni yetu, na yuwa Burundi iko pale, Tanzania iko pale, kuko mambo yanaendelea Tanzania. Kuna message mimi niko nazo Makanaki Kasimbira John, haiko ya kulomba, haiko ya kutafuta. Kuna batu biko na matenalie Tanzania, bale batu abiko bakongomani, hapana, abiko bakongomani ni batu, lakini abiko bakongomani biko na zingine sura za samarke moya hivi na sauti zingine zingine zenye hazifanani za Kikongo, me biko na matenalie pale, ni batu ya kutosha, biko pale Tanzania na objectif yabo banapenda bashuke Kalemi. Sasa bale batu abana silaha bana biko maeta civile, lakini banapenda bashuke Kalemi. Bale batu mimi na bakamata suspect, na bale batu sie wazalendo kama vile wakongomani tunaona biko suspect, atutaki bale batu Tanzania ibaruhusu bashuke kuingia nani Kalemi wala mwichetu ya Kongo, hatutaki kabisa, yani ile kabisa hatutaki. Message napenda kuambia serikali, haiko message ya ongo, ni ya ukweli. Mimi Makanaki nazungumza sasa hivi, sie tuko wapambanaji.
Si kazi yetu ni vita, sisi ni mbolea ya nchi. Jamais tutakimbiaka nchi yetu juu ya risasi, hapana. Wamwe tuwe mbolea ya nchi. Message napenda kuambia rais, message napana kwa Kongomani yote wala ulimwengu mzima, sisi wazalendo déjà tuisha maliza kikao ya kwetu kuanzia hapa hadi Shaba kule Makalemi. Tunataka déployer Kalemie yote mzima kuanzia ku port na ku aéroport mbo tunapasha tia wazalendo kuile mabivuko yote juu pasikuwe batu itakuwa natoka Moba Kalemie Tanzania inge Kalemie bila bazalendo kuicontrôler. Hapana, il faut tunakuwa contact na FARDC na wazalendo, tuwe tunacontrôler kila mtu na kila bato inaingia, bale batu wanatoka wapi na banaendea wapi na banakuya fanya nini. Ndo objectif yetu na ndo objectif yangu mimi Makanaki Kasimbira John. Mimi sina muda ya kuongea na viongozi wa Tanzania, yaani mi peke niko na akili timamu ya kuchunguza jinsi vitu iko naenda juu ya nchi yangu isiingililiwe kienyeji. Hapana, kuna kitu naendea chunguza bila kuambia mwenzetu Tanzania. Ha? Mi nachunguza tu, naona na macho, huyu mtu ni Mtanzania, huyu mtu si Mtanzania, huyu mtu swata na déborde kama vile commerçant kuingia Tanzania, lakini sio commerçant. Mais Tanzania namkamata kama vile commerçant, Tanzania namgérer kama vile mtu tu vile tu anaenda chumba, anaenda achimba maoro, anaenda lima, kumbe ni ennemi ya ingine nchi. Sasa na mie gisi nifanya suivi ya kwangu Makanaki, wala kama vile sisi Wakongomani tuchafanya suivi Tanzania, bale batu biko suspect, atupendi batu bakuingia Kalemie, atupendi batu mingi mingi ya kukia na matenalie yabo yene bali forme kama wapi o banaingia Mkongo, atupendi kabisa bato ya kuingia Kalemie na batu tena tutaki kwa haraka, hatutaki tuisho na suspect. Ndio mimi siwezi zungumza vya mingi sana juu hapa Kageregere na hapa Gongwa Muramvya na hapa kwenye niko ni karibu sana. Sie kuanzia pale Ndegu Centre tunaenda Kagogo, tunaenda yani tunafika Kagogo, tunaingia Munanira, tunaingia Kirungu, tunaingia Kitala, tunaingia Kataka, tunaingia Kitu Gomba hadi Gisu nafika Fizi, mwili tu milima ya katikati yote ni wazalendo. Na hadi tunapanda tena Masango, tunaenda fasi Ruhu wa wanaita Malimba, kule kote ni wazalendo. Tunaingia fasi pale msoko ya kwanza fasi banaita Biziba, pale kote ni bazalendo. Sasa pale Biziba ni soko ilikuwa Banyarwanda tukaifunga pale yule ya Kirungu. Sasa kule kote ni sie. Sasa kama adui anajitahidi iko na nguvu, hakuna problème, ashuke. Lakini message napenda kuambia watu bachane na mabari ya maréseaux sociaux. Muwache ule mweneko na 1000 francs yake achuruze karanga, ule mweneko na 2000 yake achuruze mambombo na amani. Fungula dépôt yako, kama utaenda Tanzania, kama utaenda wapi, ufanye makazi zako, achana na mambo ya masiasa ya kuwadanganya. Ukimalizia mtai yako mnyumba juu ushindwe kuchuruza juu ya boga. Hakuna adui atafika hapa Uvira, na adui akifika hapa Uvira maanake Mungu akuwa omwe mie nikufwe tu mipeke tu na nikufwe tu nijipige tu, lakini naamini batu bakuwe huru, hakuna vita itafika hapa Uvira na hakuna Mnyarwanda atakanyaga hapa Uvira. Sio mimi Makanaki, ni Mungu na ni mapenzi ya Mungu. Ndio vile bwana journalist. Mbo unaona kama mahali batu biko hakuwezi kosa tatizo. Unanifuata journaliste? Mahali batu biko hakuwezi kosa tatizo. Mahali kwenye batu biko hakuwezi kosa tatizo. Mimi siwezi katala, siwezi katala ile juu muzalendo iko mumungini, objectif yake kwa kunyanyasa watu, lakini kuna madossiers kwa mumungini biko naletea wazalendo. Sasa kitu ndapatia tu conseil wazalendo, ule mwenye iko na prison ya kienyeji aachane nayo. Donc tugeuke washauri wa kushauria watu juu batu biko nakimbilia kwetu, tubasaidie kwa matatizo. Sasa kama watu wanakimbilia kwetu, isiwe tena kubanyonga, isiwe kupunir batu juu kishapiga mtu kama vile baba yako anakuzidia miaka ni laana. Na sie batu bakupigana vita hatustahili kuwa nachukiza batu. Donc sie tujicomporte kama vile bashauri, tuache makamba ya kuvamia watu, tuache makamba ya kufunga watu kienyeji, tuache fimbo, tuache bulevi, tuache masasi mumungini. Ile kitu ndio itatusaidia. Mais mambo ya kusema tufunga batu siwezi katala, juu batu ndio wanatuletea batu ya kufunga, lakini faut tujicomporte, tugérer le madossiers namna gani, tuwe bashauri, tusiwe batu ya kuchonganisha batu basisemeshane kesho. Ndio washauri batasikia tu, Batasikia tu. Biblia ikuumbiwa leo, Biblia iliandikiwa ilikuwa tuwazaliwa, lakini iko inahubiria tu ile neno moja tu, na wakusikia nasikia, na sie wakusikia tu atasikia, ni répétition, na mwenye atasikia masikio ya mbuzi nasikiaga mchungu, na hivi tamgeukia siku moja. Silaha na kufuatana gisi hali iko ya malerte, risasi haiwezi kosa kulia, lakini kwa hivi gisi masasa ilianza mbele na leo huko tofauti. Tunaanza enda tunabaonesha polepole, masasa istahili kulia kienyeji wala kwenye mtu anajiita iko commandant bataillon, commandant compagnie, commandant brigade. Sasa unajiita uko général, kisha tena pale kwenye uko risasi inalia, manake hauko général na uko kiongozi. Il faut tujicomporter kama vile wa viongozi. Juu kwenye général eko risasi haiwezi lia, kwenye général eko bawezi iba téléphone wala kuku ipotee, hapana. Lakini nayua ndio vyenye tuko ndani, tunaendelea na kubaonesha na kuwafikia kila kiongozi kwa eneo yene anadhibiti, twende tunamuonesha na kumshauria. Ndio vile wa journaliste.